Naam, mtazamaji, karibu. Waswahili wanakuambia hayawi hayawi, sasa yamekuwa. Tarehe 30 ndiyo hiyo imekaribia. Mimi nipo na meneja mkuu wa kampuni ya Jatu PLC ndugu Mohamed Isa Simbano. Swali langu straight kwake ni kwamba je, wadau gani wamekaribishwa katika maonyesho haya na upi umuhimu wa wao kuwepo katika haya maonyesho ya wiki ya kilimo anza na ekari moja? Mkuu.
Tupo katika maonesho ya kilimo kanda ya Kaskazini. Leo ni siku ambayo tumesema tuujulishe umma kina nani wanakuja kushiriki kwenye haya maonesho. Tuna wadau tumesema mbalimbali wanaodili na sekta ya kilimo ambao hawa tumekuwa tukifanya nao kazi toka tulipoanza sisi kama wadau wakubwa wa kilimo nchini Tanzania, Jatu PLC. Tumekuwa tukishirikiana na mdau wa kwanza ambaye ni EFTA. EFTA yeye anadili na vifaa vya kilimo kama matrekta, lakini pia anadili na mashine. Tunapozungumzia mashine ya kukoboa mpunga, mashine ya kutengeneza unga wa dona sembe. Kuna wakulima wengi, kuna wajasiriamali wengi wanahitaji pia namna ya kupata vifaa hivi ambavyo vinahitaji kuwa na mtaji mkubwa. Lakini kupitia EFTA yeye amekuja na kaona ni namna gani anataka wasaidie sasa wale wakulima. Utapatiwa mashine ile kwa mkopo wa muda mrefu wa miaka mpaka 3. Sasa mkopo ule unaopewa hauna dhamana. Kwa hiyo hata kama mtu anataka kuanza kwa udogo aliokuwa nao, anataka kuwa na mashine yake ya kutengeneza bidhaa ya unga, kwa sababu tunachotakiwa tukifanye sisi ni kwamba tufanye kilimo chenye mnyororo wa thamani, kilimo chenye kuongeza thamani. Kwa hiyo walio wengi wanashindwa kumiliki viwanda kwa sababu wanakosa mtaji wa kifedha mkubwa. Kwa hiyo kupitia EFTA sasa unajikuta mkulima ambaye alikuwa anataka kuanza na ekari moja kupitia Jatu, lakini sasa hajui Jatu yeye hicho kiwanda anakipata wapi, hicho kilimo viwanda ilikuwa kuwaje akaweza kuanza, akaweza kuunganisha mnyororo mzima. Hapa ndipo unakuja kuona sasa umuhimu wa kushirikiana na mtu anaitwa EFTA. Unapata mkopo wa muda mrefu, miaka 3, unaanza kufanya uzalishaji kidogo kidogo, huku ukifanya marejesho na biashara inakuwa na hatimaye unakuwa mkubwa kama tulivyo Jatu PLC. Ni kampuni kubwa inayofanya kilimo Tanzania na ambayo imeorodheshwa kwenye soko la hisa, manake dunia nzima sasa tunaenda kuikomboa nchi na taifa kwa ujumla kwenye masuala mazima ya chakula. Lakini kuna mdau mwingine ambaye ni East West Seed. Jamani, kilimo kinahitaji kujua mbegu ya aina gani ni bora niweze kutumia. Wako wengi ambao wanapata shida, tunapata wapi mbegu? Lakini haya masuala ya mbegu hauhitaji kukurupuka na kwenda tu kuchukua mbegu tu kwa sababu umesikia sikia story. Hawa wadau tumewaalika kwa lengo la kuja kuambia Watanzania wao wana mbegu za aina gani. Wana mbegu za aina zote. Kwa nini niende East West Seed nikachukue mbegu ya aina fulani? Matokeo yake ni yapi baada ya kufikia mavuno? Eka moja inatoa kiasi gani katika mavuno yale? Kwa hiyo East West Seed atakwepo na ukubwa wake alionao ni kuonyesha ni nini hasa ambacho nataka kukileta kwa wale ambao wanakuja kutembelea maonesho. Na sisi kama wadau wa kilimo hatuwezi kusimama peke yetu, lazima watuambie wao kwa nini wameamua kujikita kwenye mbegu bora, na mbegu bora inafuata hatua gani ili kuhakikisha mwisho wa siku nikisema ninaenda sokoni, je, mbegu hii soko lake liko ndani ama nje ya nchi? Kwa sababu mbegu, kumbuka, kuna mbegu ambayo inafanya vizuri ndani ya nchi, lakini kuna mbegu ambayo ukipeleka nje ya nchi haifanyi vizuri kwa sababu kulingana na mazingira na hali ya hewa ya soko linavyotaka ni nini. Kwa hiyo niwakaribishe pia niwaambie kwamba watapata elimu na namna gani ya kupata mbegu bora kutoka kwa wadau wetu ambao ni wengine tumewakaribisha East West Seed. Lakini hatuishi kwa hawa, tuna wadau wengi tumewalika. Hatuwezi tukawasahau serikali, Makumbusho ya Taifa, wao ndio wametugia eneo kwa ajili ya kuonyesha sasa haya maonyesho ya kilimo. Wao Makumbusho ya Taifa, taifa letu lina vitu gani vya kujivunia? Historia ya nchi yetu imeanzia wapi? Vijana wa sasa hivi tunasema tumekuwa ni vijana wa kidigitali, hatutaki kujifunza historia ya nchi. Sasa itakuwa ni jambo ambalo si la hekima na busara kama tutafanya maonesho kwenye eneo ambalo tumepewa na serikali kwa ajili ya kushirikiana nao kuweza kuwafikishia Tanzania kilimo cha kisasa na kilimo biashara kwa ajili ya kuweza kukuza pato la taifa, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba serikali inakuwa na viwanda vya kutosha, kwa sababu kilimo kinaleta malighafi ya viwanda. Sasa makumbusho nao pia watakwepo, wawaonyeshe wanafunzi, bwana, unavyosikia fuvu la Olduvai Gorge lilianzia wapi na lilikuwa kuwaje, binadamu wa kwanza aliishi miaka mingapi. Kwa hiyo wanafunzi wote wa vyuo vikuu na wanafunzi wa shule ya msingi wataalikwa pia kujifunza na kuona kwa vitendo namna gani serikali ina vitu ambavyo ni vya historia na vitu ambavyo tunajivunia katika nchi yetu ambavyo hivyo vinaweka alama na kuitofautisha Tanzania na nchi nyingine yoyote. Kwa hiyo makumbusho pia nao Ya taifa watakuwepo, ni washiriki, ni serikali tunaishukuru kwa kutupokea Arusha na kutupa hiyo nafasi. Lakini pia tuna mdau mwingine anaitwa New Holland. Huyu yeye anadili na matrekta. Nafikiri kwa wale ambao wanafanya kilimo, Jatu PLC mwenyewe nitoe mfano kwa sababu asilimia 99 ya matrekta yangu ambayo ninayotumia nimekuwa nikitumia matrekta ya mtu anaitwa New Holland. Huyu yeye atakuwepo kwa lengo la kuja kuwaletea Watanzania trekta zake zina ubora gani. Kwa hiyo hupewi tu trekta, hupewi tu kifaa kwa sababu unataka tu kifaa na una pesa. Unapewa pia na elimu ya teknolojia bora kulingana na eneo husika na kilimo unachotaka kukifanya, ni kifaa gani kitakufaa wewe. Lakini kuna wadau wengine ambao tunasema hawa ni Datieco. Datieco ni nani? Jatu tunasema tunafanya kilimo cha umwagiliaji. Sasa hicho kilimo cha umwagiliaji ambacho serikali nacho pia inasema tutoke kwenye dhana ya kilimo cha msimu. Kilimo hichi cha kusema mwaka mmoja unalima, baada ya hapo unasubiri tena mwaka mwingine ndio shambani. Unatakiwa at least basi hata kwa mwaka ulime mara tatu mara mbili. Sasa utalimaje? Kilimo kinahitaji maji ya kutosha. Ndio maana tukamwita Datieco na aje atuambie wewe ni nani. Mimi bwana nafanya masuala mazima ya irrigations, drip irrigations, hizi sijui center pivot system ambazo Jatu tunasema kwamba tumeshaanza irrigation. Kwa hiyo wakaribie Watanzania kwa ujumla kwa sababu watu ni wengi, wadau ni wengi tulioalika, ili kuonyesha kwamba maonyesho ni makubwa sana katika upande wa Jatu PLC. Tunasema ni ya kihistoria kwa sababu tumewalika mpaka wadau kutoka Afrika Mashariki. Nadhani unajua sisi tuna umoja wa ushirikiano na nchi za jirani za kwetu. Tukaona hebu tualike na wenzetu watuambie wao kwenye kilimo wanafanya nini. Watakuwepo wadau kutoka Burundi, wao pia watakuwa na banda lao, watuambie wao kilimo wanakifanya kwa namna gani, ni teknolojia gani wanazotumia, mbegu bora wanatoa wapi na soko lao liko wapi. Kwa hiyo sisi maonesho haya tunasema kwamba Jatu kama Jatu ambaye yeye sasa ndiye mwandaaji mkubwa wa maonesho haya anawaambia Watanzania, wewe utaanzaje na ekari moja? Kiwanda utakipata wapi? Utakipata kutoka Jatu. Mikopo ya kilimo isiyokuwa na riba unaipata wapi? Unaipata kutoka Jatu. Na baada ya hapo soko la uhakika liko ndani ya Jatu. Kwa hiyo baada ya kupitia mabanda yote, banda la mtu wa vifaa vya kilimo, mtu wa mbegu, mtu sijui wa masuala ya umwagiliaji, unakuja kwenye sehemu ya utekelezaji sasa wa kuanza na ekari moja, ujenge afya na kutokomeza umaskini kwa kumtumia Jatu sasa kuonyeshe kwa vitendo. Heka moja hiyo inatoa gunia ngapi? Mbegu tayari nimeshazileta ziko pale, trekta tayari liko pale, combine harvesters pia nisiwasahau wenzangu Loni Agro watakuwepo. Loni Agro wao wanatoa vifaa vya kilimo vya kuvunia na vipuli vingine vikubwa, na wanatoaje vifaa nao pia, hata kama huna fedha ya kuweza kumiliki combine harvester, wanakukopesha na kuweza kufanyeje kurejesha kidogo kidogo. Watanzania wa kanda ya kaskazini, Moshi, Tanga, Manyara na Wanaarusha wote, nawaambia haya maonesho wakikosa watajuta. Maafisa kilimo, maafisa ugani takriban 100. Wale wanafunzi ambao wanasoma vyuo vikuu, anasema mimi nimesomea fani ya kilimo, tumewaalika na kuambia hii ni sehemu ya kuonyesha talanta, sehemu ya kuonyesha ujuzi uliopata kutoka shuleni. Hem, tueleze, yuko mkulima wangu kafika, anataka kujua anaanzaje na eka moja. Utaalamu ambao Jatu anautumia ni utaalamu wa aina gani? Atawaelekeza kwa kuwapa darasa, atawaelekeza kwa kuwapa elimu. Utakuta mtu anaweza kaondoka akaweza kuanza na Jatu na eka moja, akawa anajifunza kupitia Jatu, lakini pembeni naye akaanzisha cha kwake, kwa sababu tunasema mwekezaji usiweke vitu vyote kwenye kapu moja. Unaweka Jatu PLC eka moja, alafu pembeni kule nawe mwenyewe unafanya kwa vitendo ili kuweza kuelewa zaidi kile ambacho tunasema tunataka kilimo kila Mtanzania na kila kijana ambaye ni mwanafunzi atoka chuo kikuu atoke na fani ya kilimo aende akaanzishe na yeye kilimo kama sehemu ya kitega uchumi, kama sehemu ya ajira, lakini pia na kuajiri na wengine wengi. Kwa kufanya hivi basi, serikali nayo pia tuishukuru kwa ujumla, kwa sababu ina mikakati ya kuhakikisha kwamba kilimo kiwe ni sehemu ya kitega uchumi kwa ajili ya kuweza kukuza pato la taifa, kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba tunakuwa na maendeleo ya kati yaliyokomaa zaidi na juu zaidi, kwa sababu tuko katika uchumi wa kati. Sasa uchumi wa kati, ili usidondoke, ili usishuke, ili usiporomoke, ni sisi wadau wa uzalishaji sasa kuweka kilimo chenye tija, kuzalisha malighafi za viwanda za kutosha, kwa sababu serikali inaposema tupo kwenye uchumi wa kati, tumeshatengenezewa mazingira rafiki. Si ninalima kule Ifakara, barabara kupitisha malighafi huwezi ukaipata kama serikali haijakutengenezea miundombinu ili kwenda kulifikia soko. Kwa hiyo hii miundombinu inayotengenezwa na serikali ya kuhakikisha kwamba tunafika katika soko kwa urahisi, tunafika katika viwanja vya ndege na kuweza kuhakikisha kwamba tuna ndege za kusafirisha malighafi kupeleka nje, maana tunategemea kufanya pia Mauzo ya mazao yetu kama vile parachichi tutaenda kuuza mpaka nje ya nchi. Sasa utauzaje kama hakuna viwanja vya ndege vikubwa, hatuna ndege kubwa za biashara ambazo zinaweza kusafirisha, meli za kupeleka bidhaa nje? Kwa hiyo serikali nao ni wadau ambao wapo kuhakikisha kwamba unapoanzisha kilimo, soko la ndani ambao tumejikita sisi kama wadau Jatu, lakini pia na miundombinu mingine yote ambayo tumeshawezeshwa na serikali tunaitumiaje ili kuhakikisha kwamba sisi wadau ambao tunasema Jatu PLC tumekuja na dhima ya kuhakikisha kwamba kilimo kinakuwa sasa ni sehemu ambayo inapewa jicho la kipekee iweze kufanya katika ule uhalisia kama ilivyo ndoto ya serikali. Na ndio maana tunasema Jatu ni vijana ambao wameaminiwa na serikali na wakaingizwa kwenye mkakati wa kitaifa wa kuhakikisha ni jinsi gani vijana wanashiriki kwenye kilimo kwa lengo la kuhakikisha kwamba kilimo sasa kinaonekana ni kilimo chenye tija, kilimo kinaonekana kwamba ni sehemu ya kiuwekezaji. Tuache mazoea kwamba kilimo ni ya watu ambao wamekosa cha kufanya, vijana wasomi. Kwa hiyo tunafanya kitu kitaalamu na kisomi zaidi. Kwa hiyo wakaribie, ni zaidi ya maonesho, ni zaidi ya kilimo. Karibuni sana.
Shukrani sana udadavuaji huo wa shukrani pamoja na umuhimu wa wadau mbalimbali kuwepo katika maonyesho haya ya kihistoria ndio ambayo ameeleza hapa meneja mkuu wa Jatu PLC. Kaitaja serikali kwa maana ya kutoa shukrani kwa serikali, lakini pia kuwataja wadau tofauti tofauti wakiwemo Makumbusho ya Taifa watakuwepo. Nikitaja taratibu taratibu au nikitaja haraka haraka nitakuwa nakosea, lakini Agricom nao watakuwepo, Lon Agro watakuwepo, lakini pia East West Seed watakuwepo na wengine wengi ambao wamekaribishwa na meneja mkuu wa kampuni ya Jatu PLC. Tunasema wiki ya mavuno, anza na ekari moja. Muna Shwai nyuma ya kamera, Tinito Gaula.